Kusikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unaweza fanya hata biashara ya kuuza mayai. Unapoangalia mayai, unaona mayai ni shilingi 20. Unaona hii pesa shilingi 20 kidogo sana, lakini Mungu unapokupatia direction, hii shilingi 20 unaweza leta depot ya mayai. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unaweza leta mayai makreti jae, na ulianza na mayai 10, ulianza mayai kreti moja, inaweza kuwa kreti mingi kwa sababu uko na direction ambayo umepewa na Bwana. Wapendwa, unapopewa direction na Bwana ya kufanya biashara, hiyo biashara haitakwama kwa sababu ulienda ukiwa unaipenda hiyo biashara. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Mara mingi sana vitu zinakwama katika maisha yetu kwa sababu hatujapewa direction. Tunaingilia tu hiyo biashara kwa sababu ya mtu fulani alifaulu, unaingilia hiyo biashara. Mwambia Mungu hata kabla hujaanzisha hiyo biashara, mwambia Mungu akupee direction ya kuanzisha hiyo biashara na utasonga mbele, mpendwa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu zingine wapendwa, tumwambie Bwana atupee direction. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu zingine sio ya kunyamazia, ni kumwambia tu Bwana tu. Kuna vitu inaweza badilishwa katika maisha yetu, vile Yakobo alibadilishiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Yakobo alibadilishiwa mwanamke ambaye alikuwa hakuwa anapenda. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Alibadilishiwa mwanamke ambaye hakuwa anapenda. Yeye kwa maisha yake alibadilishiwa, alishtuka maisha imebadilika. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Yakobo alifanya kazi kwa Labani miaka mingi sana, akijua ya kwamba kuna mwanamke atapokea. Bwana Yesu atukuzwe. Alijua ya kwamba atapata Lea, Rachel, atapata Rachel. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini baadaye alipewa mwanamke ambaye hakuwa anaipenda. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu zingine unaweza kuwa unahitaji kwa Bwana, lakini inabadilishwa tu na maadui. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu vizuri ambayo unahitaji kwa Bwana, hata kama ni maombi, umeomba, umetafuta Bwana, umeomba ukimwambia Bwana nibadilishie hii maisha, lakini kuna watu wa kwenu ambaye walikufa wakiwa maskini, wanaketi mahali, wanaangalia, wanaona mtu fulani huyu anataka kusonga mbele hapa, haitawezekana. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna maadui wa kwenu ambaye wameketi chini, wanakuendea kwa waganga, unaangaliwa kwa picha, wanaangalia, wanaona ya kwamba hakika huyu si mtu wa kusonga mbele, huyu ako na maono mazuri, huyu ako na maono vizuri, mambo yako itasonga mbele, maisha yake itabadilika. Lazima tumwendee kwa waganga ili tumalize hii ndoto ambayo ako nayo. Lazima tuende kwa wachawi kwa sababu ya hii ndoto ambayo ako nayo. Kuna vitu vizuri ambayo tuwapendwa tuko nazo, lakini maadui wanatupitia juu, maadui wanapita mbele zetu ili waharibu hatima yetu, ili waharibu biashara zetu, ili waharibu mafanikio zetu. Ningependa nikuambie ya kwamba kuna Yesu ambaye ukimwamini anabadilisha njia. Kuna Yesu ambaye ukimwamini anabadilisha maisha yetu yako. Chochote ambacho imekwama katika maisha yako, mwambia Bwana niondolee, mwambia Bwana akuatoe, mwambia Bwana akuondolee. Roho ya kukataliwa Bwana akuondolee, roho ya kukwama Bwana akuondolee. Kuna maisha ya roho ya kukataliwa, kuna spirit of rejection and spirit of stagnation ambayo ikiingilia mtu maisha yako haiwezi kasonga mahali. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu zinakwama katika maisha yako, unabadilishiwa vitu ambayo sio yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauombi. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu vibaya tunabadilishiwa, tuna nyota mazuri, tunaombewa nyota mazuri, na apostle anaomba nyota mazuri ili tupokee nyota. Wengine wanaomba nyota mazuri, wachungaji wengine wanatuombea ili tupokee nyota zetu tena, lakini hatuwezi pokea. Kwa sababu gani? Kuna vitu zimechelewa katika maisha yetu, kuna vitu zinakwama katika maisha yetu, kuna vitu tumewacha katika maisha yetu, kuna vitu haziwezi endelea mbele katika maisha yetu. Wapendwa, ningekuambia ya kwamba maisha ambayo uko nayo sio Yako tena. Bwana anakuwazia mema mazuri ambayo Bwana alikuwekea. Walioubadilisha hiyo nyota yako watairudisha kwa sababu ya Bwana. Waliobadilisha vitu zako zinachelewa chelewa, wapendwa, haitachelewa tena, kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu sio Mungu wa kubahatisha. Wapendwa, tusimame. Bwana Yesu atukuzwe. Ningependa tuende mbele za Bwana. Nena tu jambo kuhusu maisha yako. Hata kama kuna kitu imekwama katika maisha yako, kuna vitu imekwama katika maisha yako, umejaribu kuombea lakini bado, mwambia Yesu, nimechoka na hii maisha. Hata kama ni hali ya kazi, mwambia Yesu, kazi haitakwama kwangu. Hata kama ni biashara yako, unapofanya biashara huwezi endelea vizuri, mwambia Yesu, badilisha hii biashara. Hata kama ni maisha yako, magonjwa unapoomba iwezi kaisha, mwambia Yesu, badilisha maisha yangu. Maisha yangu sio magonjwa tena. Enda mbele za Bwana wapendwa, mwambia Yesu nisaidie. Enda mbele za Bwana, tafuta nafasi yako, tafuta nafasi yako, uende mbele za Bwana. Nena jambo kuhusu maisha yako. Mwambia Yesu ni nini imekwama katika maisha yako. Wewe mwenyewe unajua ni nini imekwama katika maisha yako. Enda mbele za Bwana bila kuangalia mtu yoyote. Enda mbele za Bwana, funika macho yako bila kuangalia mtu yoyote. Mwambia Bwana nisaidie, hata kama ni kazi imekwama, hata kama ni nyumba yako. Ulianza kujenga nyumba, hiyo nyumba haijaanza kwa haijafaulu, haijakamilisha, hiyo nyumba itakamilisha. Mwambia Bwana, hiyo nyumba nilipoanza kujenga, Bwana nisaidie nimalizie. Hata kama ni kazi ambayo unafanya, mwambia Bwana nisaidie, mwambia Yesu nisaidie, mwambia Yesu akusaidie katika maisha yako. Kuna kitu imekwama, umekaa maisha ya ufukara. Hata kama ni maisha ya ufukara, ulibadilishiwa maisha. Hiyo maisha mpendwa, hiyo maisha sio yako. Mwambia Bwana, enda mbele za Bwana, mwambia Bwana chenye uko nacho, chenye inasumbua maisha yako, chenye inasumbua maisha ya familia yako. Hata kama familia yenu wamekuwa na roho ya ulevi, mwambia Bwana, roho ya ulevi hiyo sio pati ya familia yetu. Hata kama wazazi waliishi maisha ya ufukara, mwambia Bwana, hiyo sio sehemu yangu. Oh, mwambia Bwana, mwambia Bwana, mwambia Yesu, mwambia Yesu, mwambia Yesu, roho ya maskini sio yangu. Mwambia Yesu, roho ya maskini sio yangu. Mwambia Yesu, roho ya maskini sio yangu. Mwambia Yesu, roho ya magonjwa sio yangu. Mwambia Yesu, roho ya magonjwa sio yangu. Mwambia Yesu, roho ya magonjwa sio yangu. Roho ya kuteseka sio yangu. Roho ya kuteseka sio ya Bwana. Bwana anatuwazia mema. Jeremiah 29:11. Roho Bwana anatuwazia mema. Bwana anakuwazia mazuri. Maadui waliobadilisha maisha yako, warejeshe maisha yako. Wapendwa, tuko katika hali ya kiroho.
Roho ya delay, roho ya delay, roho ya delay, roho ya delay kuachilie, roho ya delay na ikuachilie mara moja, roho ya delay na ikuachilie, kuachilie kuanzia sasa, roho ya delay kuachilie kuanzia sasa, roho ya delay na ikuachie kuanzia sasa, roho hiyo ya delay na ikuachilie kuanzia sasa, roho za mikwamo zote zikuachilie, roho za kusonga kwa kazi ukarudi nyuma, roho hizo zikuachilie kuanzia sasa.
Tuko katika hali ya kiroho. Maadui waliobadilisha maisha yako, wabadilishe maisha yako. Warejeshe. Ni miaka ya urejesho. Mwambie Bwana rejeshe. Mwambie Bwana rejeshe. Mwambie Bwana rejesha. Mwambie Bwana rejesha. Enda mbele za Bwana. Magonjwa sio sehemu yako. Magonjwa sio sehemu yako. Waliobadilisha maisha yako, walipindua, wakatengeneza maisha mengine, walijenga maisha yao wenyewe.
Roho achilia juu ya madhabahu haya, roho hiyo ikuachilie ya wazazi, roho ya delay ya wazazi na ikuachilie, roho ya wazazi ya delay na ikuachilie, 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 ikuachilie.
Mwambie Bwana badilisha maisha yangu. Mwambie Bwana badilisha maisha yangu. Mwambie Bwana badilisha maisha yangu.
Yesu abadilishe, abadilishe roho hiyo ikuachilie Bwana, roho hiyo Bwana ikuachilie.
Enda mbele za Bwana. Wapendwa, enda mbele za Bwana. Unajua kinachokusumbua. Kuna vitu ambayo inachelewa katika maisha yako.
Yesu achilie roho hiyo Bwana Yesu.
Mwambie Yesu badilisha.
Yesu tunakushukuru Bwana Yesu.
Mwambie Yesu badilisha. Mwambie Yesu badilisha.
Yesu, hiyo roho ya delay na ikuachilie, roho ya delay na ikuachilie Bwana.
Hata kama ni kazi umetafuta bado haijapatikana. Yesu, mwambie Yesu abadilishe.
Roho ya delay hiyo, roho ya delay kuachilie, roho ya delay kuachilie,
Mwambie Yesu badilisha. Wapendwa, mwambie Yesu badilisha. Mwambie Yesu abadilishe.
roho ya kutokusonga ikuachilie, roho ya kutokusonga ikuachilie, roho ya kutokufanikiwa na ikuachilie, hiyo roho ikuachilie kwa jina la Yesu.
Mambo yanayozuia mafanikio yako. Wengine wanazuia, wengine wanakutafuta, wengine wanaharibu kazi yao. Mwambie Yesu rejeshe.
Kamata hizo milio zikuachilie, kila roho yenye madhabahu ya mikwamo, mikwamo ya makaburini ya wazazi, mikwamo ya babu zako zikuachilie, hizo zote zikuachilie Bwana.
Mwambie Yesu nirejeshe. Bado haijachelewa, bado haijachelewa. Hata kama uko na pasipoti ya kwenda nchi za nje, mwambie Yesu, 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 tengeneza, tengeneza.
Roho ya delay ikuachilie, iwache kukuongoza kuanzia sasa, iwache kukuongoza kuanzia sasa.
Mwambie Yesu badilisha. Hata kama maisha yako Hata kama shetani imevamia maisha yako, mambo inazidi kuharibika.
Roho hiyo Kuachilie kuanzia sasa. Zungumza, zungumza na Bwana. Ambia sitaki madhabahu haya, sitaki madhabahu ya delay.
Mwambie Yesu, badilisha maisha yangu. Mwambie Yesu, badilisha maisha yangu.
Ambia Yesu sitaki madhabahu ya delay.
Wapendwa, tuende mbele za Bwana.
Ambia Yesu sitaki madhabahu ya delay, sitaki madhabahu ya delay ya babu yangu, sitaki madhabahu ya delay ya nyanya yangu, sitaki madhabahu ya delay ya baba yangu, sitaki madhabahu ya delay ya mama yangu.
Vitu ambavyo vinakwama katika maisha yako, unajua na unaelewa. Mwambie Yesu, badilisha maisha yangu. Mwambie Yesu, badilisha maisha yangu. Roho ya kifo ya kwenu inachelewesha vitu, wanapotengeneza kikao na kikao.
Roho ya delay sitaki. Nataka roho ya kusonga na wewe, nataka roho ya kusonga na wewe, nataka roho ya kusonga na wewe Yesu.
Mwambie Yesu, badilisha maisha yangu. Mwambie Yesu, badilisha maisha yangu. Maisha yako imekwama.
Yesu nisonge na wewe, nataka roho ya kusonga Bwana, nipande kwenye cheo vingine.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu vitu ambavyo vinachelewa kutendeka katika maisha yako.
Tawala moyo yangu, tawala, tawala hizo madhabahu, hiyo roho ya divorce Yesu, hiyo roho ya kutokusonga, hiyo roho ya kutokusonga Yesu, natamani kusonga.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu ingilia kati, natamani kusonga tena, natamani kusonga Yesu.
Kuna vitu vimekwama, maisha yetu vimekwama, biashara zetu zimekwama.
Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, hiyo roho ya kusonga Bwana, natamani nisonge mbele, natamani nisonge mbele, natamani niajiriwe tena.
Tumwambie Yesu akomboe, tumwambie Yesu ainue tena, tumwambie Yesu arejeze tena, tumwambie Yesu arejeze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo roho ya kufutwa Bwana, roho ya kutokusonga, roho ya roho ya kutokusonga Yesu, iachilie madhabahu haya, iachilie watoto hawa, iachilie kila mmoja, iachilie kila mmoja, roho ya kutokusonga, hiyo roho, sema na Bwana, sema na Bwana, hiyo roho ya kutokusonga, roho ikuachilie, roho ikuachilie, roho ikuachilie, roho ya stagnation, roho ya stagnation, spirit of stagnation, yote ikuachilie, spirit of stagnation, yote ikuachilie, roho ya umasikini, roho ya umasikini, ya kutokuwa na maendeleo, ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie kuanzia sasa, ikuachilie, hiyo roho ikuachilie, hiyo roho ikuachilie, roho ya stagnation, roho ya rejection, hiyo roho ikuachilie.
Mwambie Yesu, nataka nisonge mbele. Wapendwa, enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, mwambie Yesu, hata kama ni nyumba imekwama, mradi yako ambayo imekwama haiwezi kasonga mbele. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, vitu ambavyo vinachelewa katika maisha yako, katika jamii yako, Bwana muondolee roho ya delay, roho ya vitu kukwama kwama, maisha yako itakwama kwama. Yesu niinue katika kiwango kingine. Mwambie Yesu akuinue, Yesu ainue maombi yako, Yesu ainue maombi yako katika jina la Yesu. Mwambie Yesu akutende, mwambie Yesu akutengeneze, mwambie Yesu akutengeneze, mwambie Yesu akutengeneze, mwambie Yesu akutengeneze vitu ambavyo vimekwama. Mwambie Yesu tengeneze, mwambie Yesu tengeneze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kila madhabahu ambayo ilikuwa ni ya wazazi wako, ambayo ilikuwa haisongi, kila madhabahu ya kukurudisha nyuma, yote ikuachilie, yote ikuachie sasa, yote ikuachie sasa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyojengwa na babu zako walikufa bila kujenga, hiyo ikuachilie. Yale madhabahu ya nyanya yako alikufa bila biashara, hiyo ikuachilie. Yale madhabahu yaliyokuwa ya wazazi hawakusoma mpaka chuo kikuu, hiyo ikuachilie. Roho ya kutokuwa na elimu, hiyo ikuachilie, hiyo ikuachilie, ikuachilie kuanzia sasa. Kataa hiyo roho, kataa, piga hiyo roho, piga, piga hiyo roho, piga roho ya stagnation, kataa hiyo roho sasa, piga hiyo roho, piga, piga hiyo roho, piga, piga hiyo roho, piga, choma hiyo roho, choma, kataa hiyo roho sasa, piga hiyo roho sasa, inayokuzuia, inayozuia kazi yako, piga hiyo roho sasa, kataa mpendwa, kataa hiyo roho ya kutokusonga, hiyo roho sasa, roho ya babu zako, ya madhabahu, ya nyanya zako iliyokataa kusonga, kemea, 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 washa moto ndani, washa moto ndani, washa moto ndani, roho ya stagnation yote ikamate hiyo sasa, yote ipigwe kwa nguvu zake, kata hiyo roho, hizo madhabahu za babu na nyanya iliyokataa kusonga ikataliwe, iondolewe, ipigwe na nguvu zake, itolewe na mamlaka yake.
Imefanya watu wako wakwame. Fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu. Hata kama ni biashara yako itakwama, Yesu itakuweka, itakuweka. Biashara ambayo inachelewa, oh, pesa ambazo zinachelewa, ambazo zinachelewa, zipokee kwa haraka Yesu. Vitu ambazo zinachelewa, baraka zetu ambazo zinachelewa, tunasema hapana, Yesu zikuje kwa haraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uponyaji ambayo imekwama mahali, Yesu tunakuita Yesu, tunakuita tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunaachilia, tunaachilia,
Tuma fire, tuma fire ndani yake, tuma fire mpaka makaburini, iliyoinuka manyumbani, tuma fire kabisa inayoleta magonjwa, haitaka usimame, tuma fire mbaya, tuma, kata hiyo roho, tuma, kata hiyo roho, tuma, kata hiyo roho, piga hiyo roho, piga, piga hiyo roho, piga, kata hiyo roho sasa, pokea mamlaka, bomoa wakesha, bomoa, bomoa, kwa moto wa Yesu, sambaratisha, sambaratisha kwa moto ya Yesu, kataa hizo roho, piga hizo roho, kila madhabahu iliyoinuka itakukatalia usisonge, kata hiyo madhabahu, piga hizo madhabahu, wewe omba, piga hizo madhabahu, piga hiyo madhabahu,
waachilie waachilie, waachilie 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 Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tumekataa hayo madhabahu yote katika jina la Yesu.
kataa hiyo madhabahu, kataa madhabahu hiyo ya uzinzi, madhabahu ya kutokusonga, madhabahu ya kukwama, madhabahu ya stagnation, madhabahu ya stagnation, yote ikatae, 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 ipigwe, ipigwe, ipigwe kwa jina lake, ipigwe kwa jina lake, kwa mamlaka yake, kataa, kataa, piga kwa jina la Yesu, kila maroho ya upinzani inayokurudisha nyuma, inayokulemea, inayokulemea, inayokukatalia, piga hizo roho za babu zako, piga hizo roho za nyanya yako,
Tunakataa hayo madhabahu, tunakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Pinga hizo roho.
Katika jina la Yesu, kila madhabahu zote, kila
Kila mtu simama juu, simama juu kama umeketi, simama juu.
Katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu zote ambayo
Kila madhabahu, simama, simama, simama juu, sitaki kuona mtu amekaa chini, simama juu wewe. Na uzungumze, zungumza na Yesu, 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 zungumza na Yesu.
Fungua njia zake katika jina la Yesu Kristo. Fungua kila njia zote katika jina la Yesu. Kila njia zake ambazo zimefungwa tunaharibu katika jina la Yesu.
Ing'olewe ndani yako hiyo madhabahu ya utumwa yote ing'olewe.
Roho ya kuchelewesha kwenye familia yake, kataa, kataa, tunakataa, kataa hiyo madhabahu, kataa hiyo madhabahu, kataa hiyo madhabahu, kataa hiyo madhabahu.
Kataa hiyo madhabahu, kataa, kataa kila roho ya utumwa ikamolewe, ing'olewe, itemwe ndani yako, itemwe ndani yako, itemwe ndani yako, itemwe ndani yako, hiyo roho itemwe ndani yako ya stagnation, itemwe ndani yako, kila roho ipigwe na nguvu zake, ipigwe na nguvu ya Yesu, ipigwe na nguvu ya Yesu, ipigwe na damu, kila madhabahu.
Vitu ambavyo vimekwama kazi zipatikane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu, vitu ambavyo vimekwama katika maisha yako tunaikataa katika jina la Yesu, tunaikataa hiyo madhabahu, tunaikataa hiyo madhabahu. Vitu ambavyo vimekwama, hata kazi ambazo zimekwama, Yesu Kristo fungua, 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 fungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho inayofungwa kwako yote ilianguka ndani yako, yote ilianguka kwako, ipigwe na ing'olewe, ing'olewe ndani mwako.
Madhabahu za uchawi, madhabahu za waganga haitakupata kamwe, madhabahu za urogi haitakupata kamwe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za magonjwa haitafaulu kamwe, roho za magonjwa haitafaulu kamwe, katika jina la Yesu.
Roho yote ya stagnation, roho yote ya stagnation inayokukwamisha, inayokwamisha kazi yako, yote ing'olewe ndani mwako, yote igeuzwe, yote igeuzwe, inayokuruka kinyume, inayotenda kinyume na wewe, yote na igeuze, igeuze na nguvu zake, igeuze, igeuze, igeuze kwa yake.
Mapepo za magonjwa haitafaulu kamwe, madhabahu za magonjwa zilizokwama katika maisha yake, Yesu tunaondoa katika jina la Yesu. Vitu ambavyo vimekwama katika maisha yake, Yesu tunaondoa katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ambayo inakwamisha mambo yake, wanatoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila madhabahu ikutapike kuanzia sasa, kila madhabahu ikutapike kuanzia sasa, kila madhabahu ya stagnation na ikutapike kuanzia sasa, ikuachilie kuanzia sasa.
Ondoa Bwana katika kila madhabahu zote, roho yanayokwamisha roho yanayoharibu biashara yake, roho yanayoharibu biashara yake, tunaikataa.
Kila sehemu ni fire,
Fire katika jina la Yesu, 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 fire katika jina la Yesu.
kila sehemu ni fire, kila sehemu ni fire. Fire ya Yesu ingie, fire ya Yesu ingie, inatuma fire ya Yesu kwako, fire ya Yesu kwa hizo madhabahu, hizo madhabahu, madhabahu yote ing'olewe, ing'olewe ndani yako.
Kila madhabahu yanayoleta umaskini kwa maisha yake, kwa nyumba yake, tunaharibu fire, fire, by fire, by force katika jina la Yesu. Roho yanayoharibu biashara yake, roho yanayoharibu maisha yake, roho yanayoleta starehe kwa nyumba yake, tunaikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus.
Kila madhabahu yaliyojengwa kwao, madhabahu za ulevi, madhabahu yanayokwamisha vitu zake, madhabahu yanayoharibu mpangilio yake, ondoka, ondoka katika jina la Yesu, ondoka katika jina la Yesu.
There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Every altar, every altar, every altar be rebuked in the mighty name of Jesus.
Kila mipangilio wanadamu wanaipanga kuhusu maisha yake, walioenda kwa waganga ili wakwamishe maisha yake, walioenda kwa wachawi ili wamalize, ili wamalize maisha yake.
In the mighty name of Jesus. Every altar, any demonic altar, any demonic altar, every witchcraft and sorcery, I command it out.
Yesu ondoa katika jina la Yesu, ondoa katika jina la Yesu Kristo.
I rebuke it out. I command them by the power of the blood. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kila madhabahu yanayofunga hii nyumba wanaondoa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Ondoa hii madhabahu, ondoa hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Kila madhabahu kinyume na wewe inayokurudisha nyuma, ing'olewe na ipigwe mara moja, ing'olewe na damu ya Yesu, ipigwe na nguvu za Mungu, iondolewe na nguvu za Bwana, iondolewe na mamlaka ya Bwana.
Waliokataa kwenye nyumba yako, walioharibu mafanikio yake, Yesu kambariki, Yesu kampigania, ukamwinue kiroho katika jina la Yesu Kristo. Familia wataishi kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Maisha huyu mtoto Bwana Yesu kambariki, Yesu kampigania katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Natangaza nguvu ingine mpya, natangaza mwanzo ingine mpya.
Kila madhabahu yanayopiga vita, Yesu kapiga vita madhabahu yanayopigana maisha yake, Yesu kapigana nayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa tumetangaza kila madhabahu inuka nyuma yako, haijalishi ni madhabahu ya baba yako, haijalishi ni mikonge ya baba yako, haijalishi baba yako alikuwa ni mchawi, yote inageuzwa, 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 inageuzwa,
Madhabahu za umaskini, ondoka vitu yanayochelewa kwa maisha yake tunayaharibu katika jina la Yesu. Vitu yanayochelewa kwa biashara yake, kwa masomo yake, kwa kazi zake, kwa maisha yao, Yesu ondoa katika jina la Yesu Kristo.
yote ing'olewe ndani mwako, yote ing'olewe ndani mwako, ing'olewe, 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 ing'olewe ndani ya moto sasa, ing'olewe na itapikwe, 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 itapikwe nje kuanzia sasa, itapikwe na ikuachilie, itapikwe na ikuachilie.
Tunanena uzuri, tunanena baraka kwa uzuri katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya masomo yanayozuia baraka zake, yanayoleta kuchelewa masomo katika jina la Yesu Kristo, tunakataa hii mipangilio katika jina la Yesu Kristo.
Any stagnation spirit, spirit of stagnation, ikuachilie, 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 ikuachilie. Let the power manifest, let the power manifest in the mighty name of Jesus.
Tunaikataa hii madhabahu katika jina la Yesu. Hii madhabahu za vitu zinakwama, biashara zinakwama, maisha zinakwama, watoto wanakwama.
Let the power manifest. Let the power in the blood of Jesus. Let the power in the blood of Jesus. Let the power in the blood of Jesus. Kila maroho, kila maroho ing'olewe ndani mwako, ing'olewe, ing'olewe, kila roho ing'olewe, ipigwe kwa mamlaka yako.
Yesu fungua, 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 Katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho ing'olewe, ing'olewe, ing'olewe kwa mamlaka yako Bwana. Kila Madhabahu ing'olewe, ing'olewe, inapinduliwa kuanzia sasa.
Kila magonjwa yote, kila mambo ambayo imekwama katika maisha yake, njia ambazo zimekwama, ukaifungua Bwana.
Haijalishi waliweka ilizi, haijalishi walipanda na nini, haijalishi waganga aina gani, roho ya Bwana imetawala sasa.
Biashara ambazo zimekwama, Yesu ikafunguliwe. Maisha ambayo zimekwama, Yesu ikafunguliwe.
Tunapindua kila madhabahu yote, madhabahu ing'olewe, ing'olewe, ing'olewe muda huu, ing'olewe kwa nguvu zake, ing'olewe kwa nguvu zake,
Vitu ambazo zimetolewa katika maisha yake tunaharibu katika jina la Yesu. Tunanena baraka kuhusu hii mikono katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina lako
Tunanena baraka Bwana kuhusu maisha yake Bwana.
Yesu. There is power in your blood.
Tunaharibu kila madhabahu zote, madhabahu zote ziondoke, kila nguvu zote za giza ziondoke katika jina la Yesu.
There is power in your blood. There is power in your blood.
Vitu ambazo zinakwama katika maisha yake tunaharibu katika maisha yake, tunaharibu katika jina la Yesu.
There is power in your blood.
Yesu kamtendee, Yesu kamwezesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii mikono ibarikiwe, hii mikono ifaulu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
There's power in the blood of Jesus.
Maisha yake Bwana tunaibariki kwa damu yako Yesu Kristo.
There's power in the blood of Jesus.
Vitu ambazo zimekwama katika maisha yake Yesu, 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 nena naye, nena na maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus.
Kila nguvu zote za giza, madhabahu za kifamilia, ondoka katika jina la Yesu.
There is power in Jesus.
Tunaharibu katika jina la Yesu kila madhabahu za kifamilia, kila madhabahu za wachawi na waganga haitafaulu kupitia hii mikono katika jina la Yesu. Tunanena baraka, tunanena ushindi katika jina la Yesu,
There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus.
katika jina la Yesu.
There is power in the blood of Jesus.
Pengine uko mahali hapa umejaribu kuombea mambo zako ambazo zimekwama mahali, unaona ni kama bado haijafaulu. Ningependa nikwambie ya kwamba kuja hapa mbele upige magoti kwenye hii madhabahu ekunenee, piga magoti yako chini. Kama kuna vitu zimekwama, umejaribu kuombea.